Wabunge kimataifa. Moja kati ya stori kubwa sana kwa wiki hili ni stori inayoendelea kwenye familia ya Kim Kardashian na mumewe Kanye West, ikisemekana kuna migogoro mikubwa sana na huenda Kanye West na Kim Kardashian wakatengana kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kusemwa kwa siku za hivi karibuni. Na hii ni baada ya Kanye West kueleza kwenye moja ya mkutano wake ambao alikuwa anafanya kwamba yeye wakati yupo mdogo, wakati yupo tumboni kwa mama yake, ilikuwa kidogo mimba yake itolewe, so asinge kuwepo, na ameishi kwa sababu mama yake alikaza kwa mumewe na Kanye West akazaliwa. Lakini pia anasema yeye mwenyewe pia alicommit same mistake kama ambayo alifanya baba yake, naye pia alitaka kumuua binti yake wa kwanza North West ambaye ni mtoto wake yeye na Kim Kardashian, na anadai inamuuma sana na anajutia kwa kile ambacho alijaribu kukifanya miaka 7 iliyopita wakati Kim Kardashian akiwa na mimba ya mtoto wao North West. Lakini hata hivyo, wakati akiongea Kanye West ameongea akiwa very emotional, kitu ambayo pia imeongeza utata na kuwafanya watu wahisi huenda Kanye West akawa anaumwa kichwani, hayupo vizuri na anahitaji medical attention kwa sababu ya kile ambacho anakipitia. Of course watu wakawa wakimtagi sana Kim Kardashian wakimwomba amfanyie kitu, na of course baada ya yeye Kim Kardashian kupata stori hizi na akawa ameshtuka sana, akaamua kutafuta daktari kwa ajili ya kuja kumcheki afya yake yeye Kanye West. Lakini Kanye baada ya kuona madaktari akakurupuka tena na kuibuka na kudai kwamba hamwamini tena mkewe Kim Kardashian na mama yake Kris Jenner ambao wamemtafutia daktari, na akidai kwamba wanataka kumfungia kama Nelson Mandela ili waendelee kumtesa kihisia, kiakili na vitu kama hizo. Of course kauli ya kwake Kanye West imezidi kuleta utata, huku pia ikiwafanya watu washindwe kuelewa kama Kanye West ni mzima ama la, na pia kuanza kushindwa hata kuamini kama ana deserve kuwa rais wa Marekani. Tunafahamu alitangaza nia siku chache zilizopita na saizi kashaanza kampeni, lakini pia siku za hivi karibuni amekuwa akitililika mambo kadha wa kadha ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na yeye na familia yake kupitia tweet mbalimbali ambazo ameendelea kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter. Mojawapo ikiwa ni kudai kwamba amejitoa sana kwenye familia ya kwake Kim Kardashian. Ilifikia hadi hatua akauza utu wake kwa ajili ya kuzuia mkanda wa ngono ambao amecheza Kim Kardashian na jamaa mmoja huko kipande cha Marekani usitoke, akabidi kufanya kitu kwa ajili ya kuzuia hicho kitu kisitoke. Lakini still familia ya kwake Kim Kardashian wamekuwa hawajali na kwa hivi sasa yeye hawaamini kwa lolote lile na yupo tayari kufight against familia ya kwake Kim Kardashian.
Hata hivyo pia Kanye West anadai Kris Jenner ambaye ni mama wa kwake Kim Kardashian ndo amekuwa influence kubwa ya kumfanya Kim Kardashian afanye vitu vingi ambavyo vinaipinga familia yake, na anasema kwa hivi sasa hataki Kris Jenner asogee karibu ya watoto wake kwa sababu ndo mtu ambaye anaiharibu familia yake na hataki watoto wake wakutane na bibi yao huyo. So mengi sana yameendelea kuhusiana na kila kitu kinachohusu familia ya Kim Kardashian na Kanye West. Hata hivyo pia inasemekana yeye Kim Kardashian amemind kinoma sana baada ya kuona mumewe Kanye West anamnyima mama yake access ya kuwaona watoto wake. Japokuwa pia suala hili limeibua vitu vingi sana huku likihusishwa na masuala ya Illuminati. Wanadai kwamba vitu vya Illuminati vinafanya kazi yake, ndo maana yeye Kanye West design fulani kama amechanganyikiwa hivi na anafanya vitu ndivyo sivyo, kwa sababu hajielewi pia yeye hapo alipo, na anahitaji msaada wa daktari ili kumrudisha katika normal state ambayo hayupo saizi.
Vingi sana vinaendelea mpaka hivi sasa kwenye familia ya kwake Kanye West na Kim Kardashian, lakini haya ni baadhi tu ya mavitu ambayo yameendelea kuzungumzwa sana kipande cha Marekani. Stiki na sisi utaendelea kujua vitu vingi zaidi kuhusiana na kila kitu kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako, utakuwa wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment, share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.